Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على Muhammad وعلى آل Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على Muhammad وعلى آل Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. فجزى الله عنا محمدا خير ما جزى نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. أما بعد، فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Enyi ndugu waumini, mnakuhusieni katika jambo moja kubwa la kumcha Mwenyezi Mungu, kama mnavyowajibika pia kuihusia nafsi yangu kwa jambo hilo. Fi hadhihi al-laila, katika usiku huu, naltaqi, tutakutana moja kwa moja, bihadharatikum, kwenye hadhara yenu hii ndugu Waislamu, fi masjidi nabii sallallahu alayhi wasallam, katika msikiti ujulikanayo Masjidi Nabii, msikiti ambao as-salatu fiha, swala moja kusali ndani ya msikiti huo, bi alfi salatin, ni sawasawa na swala 1000 ambazo mtu ataswali msikiti mwingine. Walimadha haddadtu hadha almakan, na kwa nini nikapachagua kupaingia pahala hapa katika muhadhara wetu wa sasa hivi? Kwa hakika nimepachagua pahala hapa kwa sababu moja kubwa mno. Innama haddadtu hadha almakan, hakika nimepawekea mpaka nikapachagua pahala hapa alkarim, pahala patukufu, lianna fihi aliman, kwa sababu katika pahala hapo amewahi kutokezea mwanachuoni pahala hapa, min khairati ulamai lislami, katika bora ya maulama wa Kiislamu amewahi kupitia pahala pale akaishi pale. Mwanachuoni huyu amekuwa katika uhai wake yalqa durusa alilmi fihi, amekuwa akitoa darsa za ilmu pale katika msikiti ule, msikiti ambao mjumbe wa Mwenyezi Mungu ndio unaitwa msikiti wake, Masjidi Nabii. Alimun, huyo ni mwanachuoni ambaye inatusababisha twende tukataje pale habari za maulama, na wanapotajwa watu wema basi huteremka baraka nyingi na utulivu kwenye nyoyo za Waislamu. Qala fihi Habibu al-Mustafa Kuhusiana na mwanachuoni huyu alisema kipenzi cha Mwenyezi Mungu na kipenzi cha Waislamu Bwana Mtume sallama alitamka hivi: yushiku annasu, wanakurubia watu, an yadribu akbada al-ibili, kuchapua kwata za ngamia kwa wale ambao usafiri wao ni ngamia, wengine farasi na wengine vyombo mbalimbali vya usafiri. Wanakwenda wapi? Yatlubuna alilma, Mtume anasema watakuja watu kutafuta ilmu. Fala yajiduna, na wakati huo itakuwa katika zama hizo hawatapata aliman, mwanachuoni afdala, aliye mbora zaidi, min alimi lmadina, kuliko mwanachuoni atakayekuwa wakati huo katika mji wa Madina. Tayari Mtume amekwisha kumbashiri. Atadiruna man huwa ya ayuha alikhwatu ala'izza, je, mnamtambua ni mwanachuoni gani huyo? Innahu al-Imam Malik ibn Anas, si mwingine isipokuwa ni Imam Malik ibn Anas, mmoja miongoni mwa maimamu wa Kisunni. Lakini ayuha al-ikhwatu al-a'izza, wadauni kabla dhalika, niacheni kidogo, najua mtakuwa na kiu kutokana na ile mada ambayo imetajwa kuhudhurishwa hapa jana. Mada ilikuwa jina lake maafa ya ulimi. Ili tufikie hapo pahala kidogo, mustahamili, nitataja vitu viwili vitatu. Kabla dhalika uhadithukum anil imami Malik, itabidi nikutajieni kidogo mawili matatu kwa muhtasari kuhusiana na Imam Malik huyu. Walimadha ikhtartu al-imama Malikan, na kwa nini nikamchagua usiku wa leo Imam Malik? Si peke yake, kwani maana wanavyuoni wengi wamepita, lakini liko jambo limetokezea katika Uislamu kubwa kubwa mno. Wakati wa uimamu wake huyu, wakati wake alipokuwa pale Madina, alipewa jina Imamu Daril Hijra, imamu aliokamata mji uliohamiwa na Mtume, na Mtume kambashiria alitokezea mtu kama huyo kushika nafasi ya kuongoza Waislamu. Kwa hivyo, kwa nini tukapachagua pahala hapa au tukamchagua Imam Malik kumzungumza leo? Liannahu imamun, kwa sababu huyu ni imamu. Qala kalimata alhaqi, alilitamka neno la kweli, neno la haki. Walam yakhsha bi fiha illa Allah, na asimuogope yoyote katika neno hili ila Mwenyezi Mungu peke yake. Al-Imamu Malik ibn Anas lamma tazawaja abuhu Anasun bi ummihi, wakati alipofunga ndoa baba yake mzazi Imam Maliki kwa kumuoa mama yake, kwa bahati, walam yakun yaraha, hakuwa mwenye kumuona mkewe ana sifa gani. Wazee wake wamemwelekeza pahala pazuri pa kuweza kufunga pingo yake ya maisha, yeye mwenyewe asitambue ni mke wa aina gani anakwenda kumuoa. Lam yakun raaha qabla an yadkhula biha, hakuwahi kumuona mkewe kabla ya kuingia nyumbani arusi hii. Walamma dakhala biha, ilipofika usiku wa kuingia nyumbani, alipoingia nyumbani baba yake Imam Malik, wanadhara ilaiha, alipomtupia macho kumwangalia mkewe, wajadaha samraa allauni, akamkuta mkewe kumbe ni mwenye rangi ya kiwiliwili iliyofifia. Yeye mwenyewe mapenzi yake, wakana yuriduha baidaa, alikuwa akipenda Kumuoa mke atakayekuwa mweupe pepepe, lakini kufika ndani anakuta sivyo vile alivyotaka yeye. Kavunjika moyo, kajiinamia, anaona kama mambo yake yameharibika. Fattakhadha janiban fi hujrati zafafi, akajifanyia kipembe, kajikunyata hivi katika chumba cha usiku ule, usiku wa harusi, jambo ambalo si la kawaida. Akajiweka baidan anha, mbali na mkewe. Yule mke bi harusi anaona leo mama kubwa sana leo, kisra ni gani kimenifika mie hichi? Wanadharat ilaihi larusu, bibi harusi kumwangalia mumewe hana furaha, kamwangalia nadharat alamali, kwa mtazamo wa matumaini maskini. Yani leo Mwenyezi Mungu amempa riziki, kisirani kinaondoka katika nyumba yake, mlango ushapigwa hodi, mbona hivi mambo yenyewe sasa? Si jambo la kawaida hilo. Anamuona mumewe huwa baidun anha, amekaa mbali na yeye, na si jambo la kawaida kabisa. Walamma ra'at zamana qad imtadda, kasubiri kasubiri kasubiri, alipoona muda umerefuka sasa, mume hajashughulika hata kidogo. Alipoona muda umerefuka, fi hadhihi laila, katika usiku ambao unakwenda zake usiku tena, walam yaqrabha Anasun, Anas ibn Amir hajamkurubia kabisa mkewe. Sasa mwanamke akasema potelea mbali, hichi sasa chataka kunitokezea kisirani kikubwa. Qalat lahu, akaamua kuanza yeye kusema naye sasa, zile haya za bibi harusi akaziondosha. Huyu kama itakavyokuwa ni mume wangu na nina haki naye. Kwa hivyo akaanza kumwambia maneno, ya Anas, ewe bwana Anas, la tahzan, na kuomba usihuzunike. In kuntu samraa, kama mimi unaniona nimefifia, nimepiga weusi weusi, kwa hakika nakwambiaje, kad yakunu kaminan min asharri, alkhairu kad yakunu kaminan min asharri. Usife moyo kwa hilo, huenda kheri ikajitengeneza kutokana na shari. Kama unahisi kwamba mimi kirangi nimekuwa hivyo, usiangalie rangi. Mkumbuke Mtume wa Mungu sallallahu alaihi wasallam alipoambia umma wake ya kwamba fadhfar bidhati dini, mwekeni kipaumbele yule mwanamke mwenye dini, wacheni rangi, wacheni sura, wacheni kila kitu. Basi mimi nakwambia huenda innal khaira qad yakunu kaminan min ash-sharri, na akamtajia aya za Qur'ani akamwambia, na Mwenyezi Mungu anasema wa asa an takrahu shay'an, huenda wanaume mkachukia jambo, kumbe wayaj'alu Allahu fihi khairan kathira, na Mwenyezi Mungu jambo hilo ameweka ndani yake kheri nyingi. Imam, baba yake Imam Malik, mzee Anas, hapa kwa hakika ulivuruga moyo wake, akamuona Mwenyezi Mungu zaidi, akayaona maneno mtume zaidi kuliko matakwa yake. Basi akaondosha uchungu alionao, wadakhala biha, harusi ikaingia nyumbani, akachanganyika na mkewe katika jambo la ndoa. Waasha maaha, akaishi naye bwana Anas huyo mkewe ayaman, kwa idadi ya masiku. Thumma faraqaha, kisha akamwaga, anasafiri, akatengana naye mkewe. Ameondoka ila biladi Shami, anakwenda katika miji ya Shamu. Waqama hunaka, akabakia huko katika miji ya Sham. Wa hiya sabiratun, mkewe kamwacha ni mwenye kusubiri, kamfaidi mumewe kwa siku mbili tatu tu. Sabiratun ala qada'i llah, huku akiwa ni mwenye kusubiri juu ya maamuzi ya Mwenyezi Mungu aliyomfanyia. La tashku, hasikitiki kabisa. Kwa bahati mumewe alimkwisha kumwachia riziki tumboni, Siku zilipotimia, warazaqaha Allahu minhu al-imama Malikan. Siku zilipotimia Mwenyezi Mungu akamruzuku kitoto kiitwacho Malik. Sasa Malik ikawa yuko pale Madina, amekulia pale. Wajalasa Malikun fi masjidi Rasul. Sasa bahati ilivyokwenda na mipango ya Mwenyezi Mungu aliyokadiria, Imam Maliki akakaa katika msikiti wa Mtume pale, kisha kuwa mtoto mwenye akili yake, yulqi durusa alilmi, anamwaga pale pahala darsa za ilmu. Mtoto mdogo kwa hakika alikuwa jana bado, wa huwa na anamwaga darsa za ilmu hizo, ma yazalu shaban, hajaacha bado kuwa ni kijana, haditha sinni, akiwa na umri uliokuwa mchanga. Sasa kwa upande wa baba yake kule, wa arada abuhu ba'da dhalika, akapenda baba mtu baada ya muda kupita, an yastatlia al-akhbara, aje achungulie huku Madina habari ziliyopo kwa mkewe, kuna nini, na kama alikuwa mjamzito, je, kishapata mtoto, na huyo mtoto yukoje? Kaja Madina kuja kuchunguza habari zilivyo, wala habari hana habari kitu. Fajaa, akarejea bwana Anasi min biladi Shami, akitokea katika miji ya Sham. Kufika, wadakhala masjidan nabii, akaingia katika msikiti wa Mtume, Mtume ambaye khairul anami, mbora wa viumbe. Kaingia msikitini pale. Alipoingia msikitini, wawajada shaban, akamkuta kijana mdogo, yajlisu, anakaa pale na umma umemzunguka wa Waislamu. Wayudarisu lilma linnas, anasomesha ilmu kubwa kubwa mno kwa watu. Kila fani anayoigusa utasema huyu kazaliwa nayo fani hii. Akizungumza lugha utasema lugha yake ndo fani yake aliyobobea. Akiacha lugha akaenda kwenye Qur'an utasema huyu hapa ndipo hasa alipokuwa yeye katakhasasi napo. Akiacha tafsiri akaenda kwenye hadithi ndo mwenyewe, akaenda kwenye mashairi ndo mwenyewe. Kwa hakika yule baba mtu hajui ni nani huyo mtoto. Kaingia msikitini pale, kamkuta kijana tu anatoa elimu kubwa sana kwa watu. Wasaala anhu, ilibidi aulizia kustahamili, akaulizia kuhusiana na mtoto huyu. Jamani yeye, masmu hadha alalim, jina lake nani mwanachuoni huyu? Nani huyu? Akalu, watu wakamjibu wakamwambia, ismuhu Malik ibn Anas. Huyu kijana jina lake ni Malik ibn Anas. Ala, Malik ibn Anas huyo, naam. Wa idha bi abihi yaqulu lahu, tahamaki baba mtu sasa akamngojea mwanawe amalize darsa zake, kisha akamvuta pembeni akamwambia, ya ghulam, ewe kijana, idha dakhalta ala ummika, nakupa maagizo, utapoingia nyumbani kwa mama yako, fakul, mwambie, inna bilbabi rajulan, mwambie kuna mtu mlangoni anapiga hodi, na mtu huyo yakulu laki, anasema kukwambia wewe, qad yakunu alkhaira kaminun au qad yakunu alkhairu kaminan fi sharri. Kampeleke maneno hayo, mwambie huyo bwana aliko nje mlangoni, anakwambiaje? Huenda kheri ikajitengeneza kutoka katika shari. Maneno hayo anayo kifuani mwake huyo bwana alipoambiwa na mkewe wakati ya siku ya harusi ile alipojikunja pale, aliambiwa na mkewe, wewe usijikunje, huenda kheri ikafanyika kutokana na shari. Yale maneno yalimtwanga kwenye akili barabara, ndio yalimfanya akubali kuchanganyika na mkeo siku ule. Sasa anamwambia yule mtoto, yeye mwenyewe baba mtu, kisha mjua kwa ni mwanawe. Mtoto hajui anaambiwa na nani maneno yale, anamwona mtu tu basi. Wadakhala al-imamu Malik ila ummihi, Akaingia Imam Malik kwa mama yake, wa akhbaraha alkhabara, na akampa habari zilizoko nje. Nje memwata mtu mmoja anakupa salamu na anasema huko nje kuna mtu ambaye anakuambia maneno haya, huenda kheri ikajifanya kutoka kwenye shari. No, maneno haya yule bibi naye vile vile yakamshtua, akafahamu maneno alomwambia mumewe usiku wa harusi. Faqalat lahu ya Malik, hapo mama mtu akamwambia mwanawe Malik, Malik we, iftah lahu albaba, nenda kafungue mlango, mfungulie huyo mtu mlango, wa adkhilhu, na umuingize ndani, fa innahu abuka, huyo ni baba yako. Innahu alwafa, huo ndiyo utekelezaji wa amana. Innahu wafau nisai lmuminati, huu ndiyo utekelezaji wa amana kwa wanawake waumini. Mtoto wa kike alikuwa kabobea Uislamu, kabobea tauhidi, kabobea mafunzo ya Mtume, alimlainisha mumewe mpaka akamwondolea ile hasira na uchungu aliokuwa nao, kwa kuwa mwanamume aliyekuwa akitazama vitu vingine vya kidunia, yeye mwanamke akamtuliza, akamwambia huenda kheri ikajifanya kwenye shari, wewe huwezi kujua. Sasa baba mtu naye vile vile ameshakubali hilo, kamwambia mwanawe, nenda ndani mwambie mama yako nje kuna mtu anakwambia huenda kheri ikajifanya kutoka kwenye shari. Ayuha alikhwatu alamajid, enyi ndugu watukufu. Waasha Malikun, akaishi Imam Maliki. Wulida amu alkhamis wa tisini hijria, amezaliwa katika mwaka 95 hijria. Wamata, na akaondoka duniani katika mwaka wa 179 vile vile hijria. Wasamahu nnasu, watu pale Madina ilibidi wampe jina la kupanga, tasmiyatan, upangwaji wa jina ambalo lam yanalha ghairuhu, hakulipata jina kama hilo mwingine sio kwa yeye. Walisemaje watu? Jamani, la yufta, hapa Madina pasitolewe fatwa ya dini, fil madinati, katika mji wa Madina, maadama malikun fil madina, madhali Maliki yuko bado hai, yuko Madina, lazima na yeye akatakwe fikra yake, anasemaje kuhusu swala hilo. Tusiamue jambo tu hivi hivi. Maadama malikun fil madinati, madhali Imam Malik hapa, tunakubali kuna wanavyuoni wengi, lakini pamoja na kuwauliza wao tusimsahau, tusimwache Imam Maliki vile vile. Ilibidi watu wampe jina hilo na wampe daraja hiyo. Atadruna limadha, je, mnafahamu kwa nini lilowafanya watu waseme hivyo nini? Kwa hakika alhadithu ba'da dhalika, tukio lilotokezea kwa hakika ilikuwa ni kubwa, ndio watu wakaamua ya kwamba pasitolewe jawabu ya dini ila Imam Maliki apatikane na yeye vile vile atoe fatwa yake vile vile. Naam, inna mraatan, kilichosababisha mpaka apewe jambo hilo, kuna mwanamke mmoja min nisai almadina, katika wanawake wa Madina pale zama za Imam Malik, fi almadinati almunawwara, matat, mwanamke aliondoka duniani. Sasa ikabidi akoshwe na wanawake wenziwe maiti yake. Walamma matat, alipokufa mwanamke huyo, jia laha bilmughassila, kwa hakika akafika kwa ajili yake muoshaji mwanamke, li tughassilaha, ili amkoshe maiti yake. Lakini sasa litokeza jambo hapo kubwa mno. Sasa hapo ndo tunaanzia maudhui yetu, maafa ya ulimi yalivyo. Mkoshaji sasa. Walamma wudhi'a aljuthmanu, ulipowekwa mwili wa maiti, li yughsala, ili mwili ule ukoshwe. Wajaat almughassila, alipoingia mwanamke kukosha, Litasuba almaa, ili aanze kumimina maji ala jasadi almaitati, juu ya mwili wa maiti. Wa bainama hiya tasubu almaa, huyo mwoshaji wakati anamimina maji ya mwanzo kabisa kutaka kuanza kumkosha maiti, subhanallah, alipotaka kumimina maji ala farjiha, katika sehemu zake za siri kumstanjisha kabla ya kumwanzisha kumkosha, idh dhakaratha bisuin, tahamaki mwoshaji akamtajia mwanamke maskini ubaya, ubaya sio husika nao, alikuwa baria, yuko mbali kabisa na ubaya huo, lakini basi tu mtu kazoea tu ulimi wake ya kwamba hautaji kheri. Hapa ndipo tunapoondokea kwenye maudhui hii, maafa ya ulimi yalivyo. Ni jambo ambalo sio kwamba limebuniwa tu, limetokezea pale Madina. Alimtajia ubaya mwanamke, waqalat, ubaya wenyewe alisema hivi, kathiran ma zana hadha alfarju. Tabia ya kike hiyo. Sasa anacheka mwenye hehe, uchi huu, uchi umezini huu, na ilhali ya kuwa maiti yuko mbali nalo jambo hilo. Anataka kumiminia maji kwanza kumkosha, anaanza kumtajia ubaya. Kathiran ma zana hadha alfarju. Je, ndugu Waislamu, famadha hadatha, kilitokezea nini? Hal yatruku Allahu al-amra hakadha, je, Mwenyezi Mungu aliache jambo hili hivi hivi lipite basi ndio imekwisha mambo? Ayahsabu al-insanu an yutraka suda, hivi anadhani mwanadamu ataachwa hivi hivi tu? Kuna wakati ufalme wa mbinguni umekasirika kabisa kabisa, yatosha binadamu kuingia makosani kwa jambo la ulimi wake tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake, waqul liibadi yaqulu allati hiya ahsan. Muhammad, sema uambie waja wangu waliseme lile neno ambalo zuri, kwa sababu kwenye ulimi, inna shaitana yanzaghu bainahum, shaitani atakuwa akichochea chochea baina yao kwa kwanza kutumia ulimi. Inna shaitana, hakika shaitani, kana lilinsani aduwan mubina, ameshakuwa kwa mwanadamu ni adui aliyedhahir kujificha. Kwa hivyo Muhammad, waambie waja wangu wakisema maneno waseme maneno mema. Kwenye ulimi ndo chanzo cha kila kitu. Alipomtajia ubaya maiti wa watu, kilichotokezea pale kwa hakika Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, wama kunna anil khalqi ghafilin, sisi hatukuwa wenye kughafilika na viumbe vyetu, tunawajua. Ma yalfidhu min qawlin, hajawahi kutamka lolote binadamu, illa ladaihi, isipokuwa mbele yake raqibun, yuko tayari mwenye kungojea, atidun, tayari kuandika. Fala nakussanna alaihim biilmin, na Mwenyezi Mungu anasema tena tutawasimulia binadamu mambo yao kwa ujuzi kamili, kwa sababu wama kunna ghaibina, walipofanya mambo yao hatukuwa mbali nao. Inna Allaha ta'ala yunadi, Mwenyezi Mungu mtukufu anatangaza, anasema ana Allahu, mimi ndo mwenyewe Allah, la ilaha, hakuna mwabudu mwingine illa ana, isipokuwa mimi. Malikul mulki, mimi ndiyo mfalme wa wafalme. Wa malikul muluki, na ndiyo nilomiliki falme zote. Qulubul muluki fi yadi, nyoyo zote za wafalme na waliomiliki ziko kwenye mikono yangu, nasarifu nitakavyo. Inna Allaha ta'ala, enyi ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu mtukufu, ya'lamu dabiba arjuli namlati, anajua mpaka mchakato mtambao anaotambaa kwa miguu ya nani? Mdudu chungu sisimizi. Tena Aliyekuwa mweusi, assamraa, na anapita ala sakharati assamaa, juu ya jabali kubwa mno. Hana mbie wewe mdudu chungu sisimizi, anapita yeye mwenyewe mweusi, anapita katika jabali kubwa mno, tena fi lailati dhalmaa, katika usiku wenye kiza. Nani mwenye habari kwamba kwenye jabali kule kunapita mdudu chungu mweusi usiku wa manane, kiza? Nani ana habari? Basi Mwenyezi Mungu anajua hata mwendo wa sisimizi. Allahu yadri kulla ma tudhmiru, Mwenyezi Mungu anayajua yote unayoyapanga kwenye moyo wako mja. Ya'lamu ma tukhfi wa ma tudhhiru, anayajua yote unayoyaficha na unayoyadhihirisha. Wa in khada'ta an-nasa, na kama utawadanganya watu, lam tastati, wewe hutoweza kabisa khidaa, kudanganya, man yatwi wa man yanshuru, yule ambaye anakunja na kukunjua. Huyo mdanganyi huyo, utawadanganya viumbe wote, lakini hutaweza kumdanganya Allahu jalla jalaluhu. Alima ma kana, Mwenyezi Mungu ameyajua yaliyokuwa huko nyuma kabla ya kuwa kwake. Wa alima ma yakunu, na anayejua yale ambayo yanakuwa hivi sasa na yatakayokuwa baada ya miaka 1000 anayajua. Wa alima ma la yakunu, na anayajua yale ambayo hayakuwa wala hayawi. Kafia mtoto tumboni, Mwenyezi Mungu anajua lau kana, laiti kama angelikuwa hai, kaifa kana yakunu, vipi angelikuwa. Mwenyezi Mungu anajua. Hana habari ya bidaya, yani kumdhihirikia jambo kisha akashtuka, mbona imekuwa hivi? Hapana. Alima ma kana wa alima ma la yakunu wa alima ma la yakunu lau kana kaifa kana yakunu. Sio kuchezewa kabisa huyo. Je, Mwenyezi Mungu awache ile maukifu iwe vile vile ndio imemalizika, kasema mtu basi? Hata haiwezekani. Imraatun mu'minatun, mwanamke muislamu, wudhi'at ala khashabati alghusl, kawekwa katika kitanda au ubao wa kukoshewa. Wa indama sabbat alaiha almughassilatu almaa, alipomiminia mkoshaji maji, dhakaratha bisu'in, kamtajia ubaya. Waqalat fi haqqiha, akatamka maneno mabaya kuhusu haki ya maiti yule. Anasemaje? Kathiran ma zana hadha alfarju, ni mara nyingi mno umezini uchi huu. Je, Mwenyezi Mungu aiwache hali hii ipite hivi hivi tu? Anasema kwa kitabu chake, wala tahsabanna Allaha, usimdhanie Mwenyezi Mungu ghafilan, kuwa ameghafilika, amma ya'malu dhalimuna, kutokana na wanayofanya madhalim. Hakughafilika, anajua, na akitaka wakati ule ule anaweza akapitia hukumu yake Mwenyezi Mungu. Je, nini kimetokea pale? Wallahi, amini usiamini, pale pale anamaliza maneno yale tu basi, iltasaqat biyadi almughassila, ukagandamana mkono wa mkoshaji, bijismi almaitati, kwenye mwili wa maiti pale pale, kama kwamba ni sumaku yenye mvuto mkubwa, ukakamata mwili ule, kesha purukushani mkono utoke, kaana mighnatisiyan, utasema ni sumaku shadida aljadhbi, yenye mvuto wa nguvu, jadhabaha, umemvuta, bihaithu, kwa hali ambayo asbahat la taqwa ala tahariki yadiha, kawa hawezi hata kutikisa mkono, umeganda pale pahala. Kesha mbinu zote kwa hakika. Lo, kujiona vile mwanamke yule sasa, leo aibu kubwa, leo mambo makubwa sana leo. Kumbe ulikuwa ni mtindo wake, kazoea vile, kaachiwa sana na muumbaji wake. Kuyaona yale, wa aghlaqat albaba, akafunga mlango watu wasijue ndani kuna nini. Yumo katika kugombana na mkono wake na mwili wa maiti, hatta la taraha ahadun, kaufunga mlango ili asimuone mtu yoyote na aibu alionayo. Ala hadhihi alhal, juu ya hii hali ambayo imemkumba ghafla.
Wa ahlul maitati, na wafiwa watu wa maiti, kharij alhujra, wako nje ya chumba wanangojea maiti wao wamalize kukoshwa. Yantadhiruna, wanasubiri takfina aljutha, wakafini kiwiliwili cha mwenzi wao. Je, wanamuuliza mwanamke ndani, anuhdhiru lkafana, tulete sanda ndani, tayari mambo yamekwisha huko. Fatakulu, anajibu mahlan, subiri kidogo, bado kidogo. Kumbe anagombana na mkono ndani kule, kuvuta hutoki. Muda maana ushakuwa mrefu, tumewatangazia watu maziko saa kadhaa kadhaa, na sasa hivi ishavuka muda hapa, watu watakwenda zao, tayari tuanze kukafini, tufungue mlango tupite. Anawajibu mahlan, bado kidogo. Saa zimepita nyingi sana. Wadakhalat ihdahunna, mmoja katika watu wa maiti aliamua kuingia ndani tu, kausukuma mlango akaingia. Fawajadat almawqifa hakadha, akakuta ile mawqif yenyewe iko hivi, anagombana mwanamke na mkono. La, ama kweli Mtume Muhammad kasema kweli. Kasemaje? Mtume ametuambia albirru la yabla, wema hauozi, wadhambu la yunsa, na vile vile dhambi haisahauliwi, wadayanu la yamutu, na Mwenyezi Mungu mlipaji hafi. Kwa hivyo i'mal ma shi'ta, fanya ulipendalo, lakini kaa kijua kama tadinu tudanu, kama unavyotenda ndivyo utavyolipwa. Wabilkaili alladhi takilu tuktalu, na kwa kipimo chochote ambacho utapimia watu ndivyo utakavyopimiwa wewe vile vile. Lo, kwa hakika mambo yamekuwa makubwa mno. Ya man biduniyahu ishtaghal, na mshair anazidi kukuzindua Muislamu, anakwambia ewe ambaye kwa dunia yake ameshughulika, wagharrahu tulu al-amal, na ukamdanganya ukubwa wa matumaini kwamba yeye ni Muislamu anatumai bila ya amali njema, wala hajizuii katika maovu. Almautu yati baghtatan, kifo kinakuja kwa ghafla, tahadhari, hakina miadi. Walqabru sunduku lamal, na kaburi ndiyo sanduku lako la amali zako. Inna Allaha yudafiu anil ladhina amanu, Mwenyezi Mungu ni mtetezi kwa wale ambao waumini, hawatoachilia bure waadhiriwa huko. Inna Allaha la yuhibbu kulla khawanin kafur, na Mwenyezi Mungu hawapendi wala hampendi kila aliyekuwa khaini, mkanushaji wa neema zake. Bal innal mawqifa ashaddu min hadha au akthar, ile maukifu ya pale kwa hakika ilikuwa zaidi kuliko hivi. Isma ila qauli lhabibi lmustafa, tega sikio vizuri usikilize kauli ya kipenzi cha Mwenyezi Mungu mteuliwa. Wa huwa yaqulu, Mtume anasema fi hadithin, katika hadithi ambayo ukisoma hadithi hiyo au kusikia utaanza kuona mwili mzima unasisimka na hofu na kuingia. Mtume anasemaje? Ittaqi da'wata almadhlumi, iogope dua ya mwenye kudhulumiwa, walau kana kafiran, hata kama alidhulumiwa ni kafiri, fa alaihi kufruhu, mji wake mwenye ukafiri wake. Ogopa dua ya ambaye kadhulumiwa, kwa sababu anapopeleka maombi kwa Mwenyezi Mungu, basi naam, hakuna kiziwizi wala pazia. Fa innaha laisa bainaha wa baina Allahi hijabun, hakuna baina ya Mwenyezi Mungu na dua hiyo hakuna kiziwizi. Wayastakbiluhu Allahu, anaipokea Mwenyezi Mungu moja kwa moja, huku akisema wa izzati wa jalali, naapa kwa nguvu zangu na naapa kwa utukufu wangu, la ansurannaka walau ba'da hinin, nitakunusuru uliodhulumiwa japo kwa baadaye kidogo. Kama si sasa hivi basi bado robo saa tu, kama si mwaka huu basi mwakani, lakini lazima nitakunusuru. Maiti imedhulumiwa, anatajiwa ubaya katika ubaya ambao Mwenyezi Mungu ameusema kwenye Qur'ani, adabu yake, walladhina yarmuna almuhsanati, na wale wanaume wanaowavumishia ubaya wanawake wema.
Mwenyezi Mungu anasema kwa kuondosha jambo hili, fajliduhum 80 jalda, wapigeni viboko 80. Adabu ya kwanza. Ya pili, wala takbalu lahum shahadatan abada, na wala msipokee ushahidi wao milele mpaka kiyama. Asije akatoa ushahidi hata kama atakuwa ni mkweli, msimkubalie tena kama kathubutu kwenye ulimi wake kumtajia mambo mabaya mwanamke mwema au kamtajia mabaya muislamu mwema. Hilo jambo Mwenyezi Mungu lamghadhibisha mno. Mambo haya yatakwendaje na yatakuwaje? Mkono umeganda kwenye mwili wa mwanamke, mwili wa maiti, anapapatua, kishakubaliwa, kishaonekana sasa mambo yalivyo. Sasa watu wanajiuliza, muda ushakuwa mrefu, tufanyeje? Ukatwe mkono wa muoshaji ili maiti aende nao kaburini. Maulama wanapinga, wengine wanasema hata sifanye hivyo, itabidi labda hapa tukate sehemu ya nyama ya maiti ili aje duniani, mkono wake uje duniani, halafu baadaye tuusafishe kwa kuchonga chonga nyama ile ya maiti itoke. Almuradi pale watu vichwa vinawawasha, wanauma, hawajui wafanye nini. Lakini wengine wakasema kwa hakika tusiamue peke yetu jambo hili. Imam Malik yupo hapa pale, lakini kamuulizeni imamu anasemaje naye vile vile. Alipoelewa imamu kujulishwa kadhia ambayo inatokezea, alisema nipelekeni penye kadhia. Do, jambo kubwa sana hilo, tusije tukaangamia wengi kwa kosa la mtu mmoja. Nipelekeni haraka kwenye kadhia hiyo. Akapelekwa Imam Malik. Alikopelekwa akaanza kusema naye mwanamke muoshaji, min warai lhijab alhujub, nyuma ya pazia, anamwambia mama, nisikize kabisa tena, sema ukweli wako, hili jambo si la kawaida hapa sasa hivi ni mtihani wako, kubali fedheha yoyote ya duniani kuliko mambo ambayo utakwenda kupambana nayo mbele ya Mwenyezi Mungu. Hili lilotokea sasa hivi dogo sana hili. Do, mwanamke kusikia naulizwa hivyo alijibu waziwazi, akasema kwa hakika nimemtajia ubaya maiti. Mtajia ubaya? Naam, bila kuficha, memtajia uovu maiti wa watu. Umesema nini wewe? Ah, shetani bwana mbaya sana. Nimesema kathiran ma zana hadha alfarju, mara nyingi umezini uchi wa mwanamke huyu, na ilhali ya kuwa mwanamke yuko mbali kabisa na jambo hilo. Mimi tu ulimi wangu umekwenda hapo. Pale pale Imam Maliki akawaambia wanawake, chaguaneni wanawake mlioshiba barabara, mlioshiba maziwa ya mama zenu, nendeni ndani mkamtandike mwanamke bakora 80. Hakuna jingine. Fanya mzaha sasa hivi hapa. Mkikata nyama ya mwili wa maiti mnamdhulumu tena zaidi maiti. Kakosa nini? Tumesema kasru azmi almayiti, kuuvunja mfupa wa maiti, wallahi dhambi zake kakasrihi haya, ni kama kuuvunja alipokuwa hai. Usifanye. Ndio maana maiti katika Uislamu Mtume kaja hali ya kuwa rahmatan lilalamina, bwana kweli kweli. Hasa Mola wake anamwambia wama arsalnaka, hatuja kupeleka Muhammad illa rahmatan lilalamina, isipokuwa wende ukawe rehma kwa walimwengu. Katika rehema yake anamhurumia mpaka maiti kisha kufa, bado mtume anataka maiti aenziwe, asibururwe, aheshimiwe, afanyiwe mambo ya haki ya binadamu, hata kama keshaondoka duniani, basi mtume bado ameshughulika na mwanadamu, heshima ya mwanadamu. Kwani Mola wake akamwambia hatujakupeleka isipokuwa uende ukawe rehma kwa walimwengu. Imam Malik sasa anasema waingie wanawake wakampiga adabu iliyotajwa kwenye Qur'ani kwa watu waliovurumishia wenzi wao uovu wa jambo chafu la zina, wakampiga bakora 80. Tutazame Mwenyezi Mungu hapo atasema atafanya nini baadaye. Naam kabisa, waliingia wanawake Kwa muoshaji sasa. Walipoingia wakaanza kumtandika bakora 80. Akichoka huyu apewa anapuma barabara na bonjia wewe. Ilipotimia bakora ya 80, mkono huo umepachuka. Ile bakora ya 80 imemalizika, basi mkono huo unaachana na mwili wa maiti pale pale. Mwenyezi Mungu sasa amekubali kumwachia, lakini kama si hivyo ilikuwa kazi kubwa. Na ndiyo maana watu wakapanga jina kwa Imam Malik, jamani nye madhali Malik yu hai, pasitolewe fatwa mpaka na yeye vile vile aulizwe anasema nini. Ayuha alikhwatu alamajid, enyi ndugu watukufu, qala alhabibu almustafa, mtume amesema, qadhfu muhsanatin, kumzulia na kumrembelea maneno mwanamke aliyemwema, mtawa, hana haja na maovu. Pengine mtu kwa sababu kamtaka siku nyingi ameshindwa, akaona ngojea sasa nitamtia adabu, anaanza analinga bure yule, mie pale nishafanya hivi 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 hivi. Mtume anasema qadhfu muhsanatin. Tega sikio vizuri Muislamu, huenda ikawa kawaida hii tunayo ya kutumia ndimi zetu vibaya katika jambo ambalo hatunusuriki nalo, ni jambo la kusengenya na kuwasema watu kwa ubaya na kutaja aibu zao. Ni jambo ambalo sugu kwa binadamu kabisa kabisa. Na hapa ndipo pahala Mwenyezi Mungu ambapo hapa hana msamaha napo. Hapa kutumia ulimi wako vibaya ni kitu hatari kweli. Mtume anasema qadhfu muhsanatin, kumsengenya mwanamke aliyekuwa mwema. Yahdimu, tendo hilo linabomoa na kuvuruga na kuvunja amala miati sanatin, amali iliyofanywa kwa senchari nzima, miaka 100. Umehiji, umeswali, umefunga, umetoa zaka, umetoa sadaka, umefanya mema kadha wa kadha. Wallahi siku moja ulimi ukija kuponyoka kumtajia binadamu Muislamu mwanamke ambaye ni mwema, kuja kumtajia uovu. Tahadimu au yahdimu, neno hili, tendo hili linabomoa amala miati sana, kitendo cha ibada ya miaka 100. Je, unaweza wewe kula hasara ukubali jambo la miaka 100, umri ambao sidhani hivi sasa kama kuna mtu ataweza kufika miaka 100. Wastani wa umma Muhammadi katika umri ni miaka 63, na umati wake vile vile. Akibahatika mtu kuvuka pale, basi ndio kabahatika, na wakati wote ule aone kwamba safari yeye tayari ameshakuwa. Mfano, ya ayyuhalladhina amanu udhkuru llaha dhikran kathira, enyi ambao mmeamini mtajeni Mwenyezi Mungu kumtaja kwingi. Wasabbihuhu, na mumtakase yeye, bukratan wa asila, kwa nyakati zote, asubuhi na jioni, katika ulimi wako kusiwe na ukame kwa kumtaja Mwenyezi Mungu. Kwa kuna mbolea na rutuba ambayo imekuwa nzuri mno ya kumtaja Mwenyezi Mungu kila wakati. Na katika dhikri iliyo kubwa zaidi kuliko nyingine ni kusoma Qur'ani sana. Soma Qur'ani, tena usomaji wenyewe wa kuzingatia maana yake, angalau unajua Mwenyezi Mungu hapa anasema nini. Yani kauli ya mtume hii, man qala limra'atin, mwenye kusema kumwambia mwanamke kwa mfano, ya zania, we malaya, we hivi, we changudoa, we na hivi, kama tunavyoona duniani vile. Kana mtu kaona maneno kuzungumza kikawaida tu, na kuna miongoni mwetu tumechukulia kuna baadhi ya mahala, baadhi ya kazini mwetu ati ni mahala ambamo matusi hayana neno. Kwa mfano, watu wanaoishi na kufanya kazi katika sehemu zile Za katika harakati za wanaume kwenye mambo ya kubeba beba vitu, yani kwenye uchukuzi, wanaona kama ndio pumzi zao kule kutukana, ndo mtu kavuta pumzi kidogo pale, kapumzika pale. Ala, Mwenyezi Mungu akubali kabisa, akubali mambo ya kunyonyoana na kutukanana na kutajiana aibu. Mwenyezi Mungu akubali kabisa, hapendi jambo hilo. Itakiwavyo kwako Muislamu uchunge sana ulimi wako. Mtume katika dua anatufundisha kuomba dua, vitu vinne Mtume kila wakati akiviomba. Lisanan dhakiran, akiomba Mtume ulimi wenye kumtaja Mwenyezi Mungu sana, kwa kumwambia Mola wake hasa, as'aluka rabbi lisanan dhakiran, na kuomba Mola wangu unipe ulimi wa kukutaja wewe sana. Na kwa kuutumia ulimi kamwambia mpaka sahaba wake kipenzi chake, anamwambia Muadh ibn Jabal, ya Muadh inni uhibbuka, mimi nakupenda sana Muadh. Na Muislamu ukimpenda mtu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu usimfanyie khiana. Siku moja mpe moyo ajijue kwamba anayofanya sasa mema, kumbe anapendeza mpaka rafiki yake. Mtume anaondosha khiana ile kwa kumwambia Muadhi, inni uhibbuka, mimi nakupenda sana wewe, na dalili yangu kukupenda, nataka nikupe zawadi kubwa mno. La tada'anna, usije ukawacha Muadhi, dubura kulli salatin, nyuma ya kila sala ya fardhi, antakula kusema Allahumma, e Mola wangu, a'inni ala dhikrika, nipe nguvu mimi juu ya kukutaja wewe, wa shukrika, na kukushukuru wewe, wa husni ibadatika, na kutenda zile nzuri katika ibada zako. Anamwambia Muadhi, kila ukiswali kuwa na tamko hili, a'inni ala dhikrika, nisaidie Mwenyezi Mungu juu ya jambo la kukutaja wewe. Ukimtaja Mwenyezi Mungu sana, basi ule ulimi utakuwa unaona haya na kuona aibu, kwanza kukaa kimya bila kumtaja Mwenyezi Mungu, na unakuwa hauwezi ulimi kwenda ovyo, unakuwa chini ya kamandi maalum, umekamatiwa hatamu maalum, umezuiliwa, hauwezi kutaja maneno ya kipuuzi ovyo ovyo. Tizama mambo, kuporomoka kwa ibada ya miaka 100. Mtu anamwambia mwenzake mwanamke, ya zania, ewe mzinifu. Au qala lirajulin, au anamwambia mwanamume, ya zanin, ewe mzinifu, e kahaba, e hivi. Fa inna hadhihi alkalima, hakika neno kama hili, idha saidat ila Allah, linapopanda kwa Mwenyezi Mungu sasa, tahdimu jabalan, linabomoa na kulivuruga jabali min al-a'mali, jabali la matendo mema. Maanake matendo yamekuwa makubwa kama jabali. Umruhu, umri wake jabali hilo miata sana, yani miaka 100, linavurugika lote. Isma ila qauli lhabibi, tega sikio tena kwenye kauli ya kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Wa huwa yakulu, Mtume anasema inna rajula la yatakallamu alkalima, huenda mtu akatamka neno kwa ulimi wake, min ghadhabillah, katika neno ambalo lamkasirisha Mwenyezi Mungu sana, lakini yeye mwenyewe msemaji la yulqi laha balan, wala haweki mazingatio yoyote kwamba katamka neno kubwa. Kumbe yahwi biha fi nnari, litamporomosha aporomoke kwa neno hilo kwenye moto wa Jahannam, 70 kharifan, kwa miaka 70 anakwenda kwenye shimo. Katamka neno moja tu, kaona la kipuuzi sana ili neno hili, kumbe ataporomoka ende katika shimo la Jahannam, anakwenda kwa miaka 70 hajafika mwisho bado, neno moja katamka tu. Bali inna sayyidata umma almu'minin, lakini bibie mtukufu mama wa Waislamu radhiallahu anha, Mwenyezi Mungu amuiradhi, bibi mtukufu Mama Aisha siku moja raat umma almu'minina Safia, alimuona mama mwenziwe wa Kiislamu Bibi Safia. Unajua tabia ya ukewenza haikuacha kupita vile vile katika utani mpaka wakeze Mtume. Laiti kama si Qur'ani kushuka, laiti kama sikuwa katika nyumba tukufu kama ile, vile vile na wao vile vile wangejikuta kwamba wako katika tabia ile ile walionayo wanawake wengine.
Bibi Aisha siku moja kamuona mke mwenzio Bibi Safia binti Huyai. Wakanat Safiyatu, Bibi Safia alikuwa radhiallahu anha qasirat alqawami, ni mfupi kimaumbile. Faqalat, hakujua kama atamwambia maneno mtume kumkera, akamwambia bwana mtume, ya Rasulullah, mjumbe wa Mwenyezi Mungu, inni ara Safiyatan, nimemuona Safia mwenzangu, kasiratan, mfupi mno. Na Safia mfupi naye fupi Safia no, kwa maneno haya tu fataghayyara wajhu almustafa, ukabadilika pale pale uso wa mtume. Waghadhiba, na akahamaki mno. Wakana la yaghdhabu linafsihi, na mtume akikasirika hakasiriki kwa sababu nafsi yake labda imekerwa. Innama kana yaghdhabu lillah, akikasirika mtume amekasirika kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ina maana Mwenyezi Mungu amefanyiwa makosa. Wakala li Aisha, hapo mtume akamwambia mama Aisha, ya Aisha, Aisha we ujijue ulolisema kuuzunguza ufupi wa mtu, pengine nafsi yako wewe ujue unasema nini, lakini kumtajia mtu jambo ambalo hakununua dukani, usimwaibishe mtu kama hiyo. Hakupita madukani mlango huu na huu akaulizia, e bana, kimo hicho hicho kichapo sasa hivi kiasi gani hicho? Kisha akaambiwa ufupi huu kadhaa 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 kadhaa. Labda kama angefanya hivyo angeambiwa na wewe nawe nani umbile lote ukuchagua, isipokuwa umbile hilo nalo mfahamu sana, kumbe wewe ufupi wa nini ufupi kama huo kuchagua, laita kama madukani. Lakini kila mmoja kajishtukia Mola wake kamuumba hivyo alivyomuumba, kama kafurahi kama kakereka, lakini Mola ameamua hivyo, na Mwenyezi Mungu akiamua hakosei katika maamuzi yake. Faalun lima yuridu, yeye ni mfanyaji alitakalo tu. Kwa hivyo mtume akamwambia, ya Aisha, laqad qulti fiha kalimatan, nakwambiaje, umelisema kwa mke mwenzio neno lau ulqiyat fil bahri, neno ulolisema laiti kama litatumbukizwa baharini, la ghayyarat ta'amahu, wallahi neno hilo lingebadilisha ladha ya bahari yote. Wa maa dhalika, pamoja na hayo, Bibi Aisha, fa inna Aisha ma qalat kadhiban, hakusema uongo hivyo, kasema kile kilichopo kwa Safia mfupi mfupi kweli alikuwa Safia, lakini mtume kahamika. Innama qalat kalimatan, amesema neno, kanat fi Safia, lilikuwa kwa Bi Safia nalo, kanat kasiratan, Safia alikuwa mfupi kweli, mdogo mdogo hivi. Walakin Aisha wasafatha bilqasri, lakini Aisha kamsifia kwa sifa ya ufupi, sifa ambayo hakununua dukani kiumbe mzimu. Wa maa dhalika, pamoja na hayo, fa inna hadhihi alkalima, neno hili, akhbara anha nabiyu, analitolea habari mtume wa Mungu, biannaha, ya kwamba neno hili lau muzijat bilbahari, laiti lingechanganywa baharini likatupwa, neno moja tu, laiti kama lingechanganywa kwenye bahari, la mazajathu, bila shaka neno hili lingeiharibu bahari yote ile. Yaani lataghayarat ta'amahu, neno moja lingebadilisha ladha ya bahari kwa ukubwa wake ulivyo. La ghayarat ta'ama albahri, lingebadilisha ladha ya bahari. Wa huwa milhun ujajun, na bahari kama tujuavyo milhun ujajun ni chumvi, chumvi kali mno inayokereketa. Kama unaogelea bahati mbaya ukapata funda moja kwa ghafla, basi unahisi pumzi pale pale zinakwisha, wanataka kufa, ni funda moja tu umelipata, jinsi ya ukali wa chumvi yenyewe. Je, hakusema uongo yule Aisha, akasema kweli mfupi. Je, sikwambii mtu tena atamke neno baya kwa Muislamu mwenziwe, la kumuaibisha, la kumzulia uongo, kama alivyofanya yule mkoshaji kumtajia mwanamke, kathiran ma zana hadha alfarju, ni mara nyingi umezini utupu huu. Ghadhabu za Mwenyezi Mungu zitakuwaje ikiwa neno moja La kweli, kasema Aisha, linaweza kuharibu ladha ya maji ya chumvi. Bahari itakuwa ladha nyingine kwa neno moja tu, bahari nzima itabadilika ladha yake. Sikwambii tena maneno tuyasemayo mabarazani, majiani, tunapozungumziana na kuambizana sisi kwa sisi. Na ndiyo maana kwa kutumia mtu vibaya ulimi wake, Mwenyezi Mungu hasamehe mpaka saumu ya mtu. Kwa mfano, mtu amekuwa saumu, kafunga, katika saumu yake akitumia ulimi vibaya, moja kwa moja saumu yote inaharibika. Usishtuke na kustaajabu, hata kama ni saumu ya miaka 100 yote inakwenda zake yote, hana haja nayo Mwenyezi Mungu kabisa. Chunga sana ulimi wako Muislamu. Katika aya ambazo tumezoea sana wakati wa kufunga ndoa, yule mwenye kusoma hutuba ya harusi ya nikahi huwa anasoma aya tatu, na aya tatu hizi huwa zinasomwa mara nyingi hata katika hutuba za membari kwenye Ijumaa. Kwa nini Mtume akaweka aya tatu hizi kuwa ni ayatul haja, ni aya za kwa nini ikawa hivi? Aya ya kwanza inayosomwa, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi, enyi wale ambao mmeamini mcheni Mwenyezi Mungu kwa namna inavyostahiki kupewa cheo hicho Mwenyezi Mungu. Wala tamutuna, na wala msifike kufa illa isipokuwa wa antum muslimuna, na nyinyi mmekuwa ni Waislamu. Moja hiyo. Aya ya pili, ya ayuha nnasu taqu rabbakum, enyi watu dunia nzima, sasa si waumini peke yao, watu wote mwogopeni Mola wenu mlezi wenu, alladhi, Mola ambaye khalaqakum min nafsin wahida, amekuumbeni kutokana na nafsi moja, wa khalaqa minha zawjaha, na akaumba Mwenyezi Mungu kutokana na nafsi hiyo mkewe. Sasa viumbe ni wawili. Wabassa minhuma, na akaeneza Mwenyezi Mungu akachawanya kutokana na watu wawili hawa, rijalan kathiran, wanaume wengi, wa nisaa, na wanawake wengi vile vile. Wattaqullaha alladhi, basi mcheni Mwenyezi Mungu ambaye tasaaluna bihi, nyinyi mnaombana haja zenu mbalimbali kwa kulitaja jina la Mwenyezi Mungu ili uaminiwe. Unasema wallahi alazim nitakulipa. Mnaombana haja zenu kwa kutaja jina la Mwenyezi Mungu mpaka uaminiwe. Wal arham, na ogopeni vile vile jambo la kuvunja koo zenu. Usifanye vitendo mpaka watu wakafarikiana katika jamii, wala usende kwa mpiga ramli na mwenye kutazamia nyota na mwenye kupata habari ya majini akakupa mambo ambayo yako kugeuzia familia yako mkawa hampendani, kwa sababu wao hawana wajifundizalo kwa watu wachawi isipokuwa ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji, jambo la kutenganisha baina mtu na mkewe, mtu na mama yake, mtu na ndugu yake, na jirani yake, na nani wake. Jambo hili Mwenyezi Mungu ameliweka kwamba muogopeni Mwenyezi Mungu vile vile, wal arham, jambo la kuvuruga ukoo. Inna Allaha kana alaikum raqiba, hakika Mwenyezi Mungu amekuwa juu yenu ni mchungaji wa matendo yenu, hapepesi, haghafiliki. La ta'khudhuhu sinatun wala naum. Ya tatu aya husomwa kwenye hutuba za membari na kwenye akdi zetu, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, enyi wale ambao mmeamini mwogopeni Mwenyezi Mungu. Wakulu, nasemeni qaulan sadida, maneno yaliyo mema. Hapa pahala penyewe sasa, mkisema semeni yaliyo mema, mkisema yaliyo mema, yuslih lakum a'malakum, ndipo Mwenyezi Mungu atapotengeneza mambo yenu yote. Kila liloharibika atatengeneza kwa ulimi kwa hakika. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum, atakutengenezeni mambo yenu mema na atakusameheni dhambi zenu vile vile. Waman yuti llaha wa rasulahu, na mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, faqad faza fawzan adhima, huwa yeye kafuzu kufuzu kukubwa. Kitu gani hicho hapo? Ni ulimi huo. Mwenyezi Mungu amesisitiza mara kwa mara ulimi.
Na unapoamka binadamu asubuhi mapema, fa inna al-a'dha'a, viungo vyako vyote 359 vinauelekea ulimi, kiungo cha 360, na kuuambia ulimi, ya lisanu, e ulimi we, si kidole, si jicho, si pua, si kitu gani, vyote vinakaa pamoja kumwambia ulimi, ewe ulimi we, ittaqillaha fina, hebu mche Mwenyezi Mungu kwetu sisi, fa innama nahnu bika, kwa sababu sisi twakutegemea wewe. Fa in istaqamta istaqamna, ukisimamisha amri za Mwenyezi Mungu na sisi viungo vyote ni mateka kwako wewe. Ulimi ndio kiongozi bwana, ulimi ndio mwenye usukani bwana. Jambo lolote linaanzia kwenye ulimi, si ugomvi, si vita. Kwanza majibizano yanaanza. Majibizano yale hupandisha mori na hamaki. Kaambiwa mtu neno limemkera mno, tahamaki mkono wake sasa unaanza kuchukua hatua ya kupiga. Kwanza inaanza kwenye ulimi kwanza, na uchafu wowote ule unaanzia pale kwanza. Ulimi lugha tamu kabisa. Je, hali gani na hivi na hivi na hivi na hivi huonekani siku hizi? Inaanza ulimi kwanza kidogo kidogo. Baada ya ulimi kila kitu kinakaa sawa, sababu vitu vyote mateka, viungo vyote vijiwezi. Madhali ulimi watumika vibaya, basi tahamaki mikono na miguu na kila kitu kinakuwa hakijiwezi tena, kinachukua hatua ya kufanya tu. Ulimi, viungo vyote ukiamka asubuhi vinasema na ulimi wako, ya lisanu taqillaha fina fa innama nahnu bika fa in istaqamta istaqamna wa in iwajajta, na ukenda upande wewe ulimi, iwajajna, tunakwenda upande sote sisi, hatuna salama, ni wewe ulimi. Na ndiyo maana Mtume Mwenyezi Mungu hakubakisha tendo lolote katika matendo ya binadamu tokea kuamka asubuhi mpaka kulala. Mtume hakubakisha, ila amefundisha dhikiri yake jambo hilo, ili mwanadamu aliye Muislamu awe kwenye ulimi wake anatamka mazuri tu, anamkumbuka Mola wake tu. Mtume akiingia chooni ana maneno maalum ya kuingia chooni. Mtume akizindukana usingizini ana maneno maalum ya kuamka tu usingizini kumshukuru Mola wake. Mtume ana maneno ya kuvaa nguo, wakati wa kuvaa nguo anavaa kwa maneno maalum. Mtume wakati anapotoka chooni anatoka kwa maneno maalum. Mtume anatoka nyumbani kwake anakwenda nje ana maneno maalum. Anarejea anaingia nyumbani kwake anaingia kwa maneno maalum. Anakwenda msikitini ana maneno maalum ya kuingilia msikitini, na anapotoka msikitini ana maneno maalum ya kutokea msikitini. Hayo yote tisa, hayo yote tisa la kumi. Hata katika starehe za mke na mume Mtume hakubakisha kitu, hakubakisha lolote. Ameweka dhikri ya kuingiana baina ya mume na mke. Kafundisha Mtume, anasema atakayesema wakati wa tendo la ndoa dhikri hii, basi yule mtoto akiakaandikiwa riziki ipatikane, shetani hawezi tena kumgusa huyo. Atagusa viumbe wengine, lakini huyo hawezi kabisa. Dhikri gani? Allahumma jannibna shaitana, ewe Mwenyezi Mungu tuepushe sisi na shetani. Wajannibi shaitana ma razaqtana, na utuepushie na shetani kile ambacho umeturuzuku sisi. Halafu baada ya hapo tena starehe na chumo la kutafuta pale kwenye konde zao watu, chumo la kutafutia watoto na lifanyike sasa baada ya dhikiri hiyo, na sio kuvamiana kama wanyama kabisa kabisa. Annabiyu alazim hakuwacha lolote katika Uislamu kwa hakika. Mwisho mwenyewe akasema kama kuna jambo lolote la kukutieni peponi, wallahi mimi kad amartukum bihi, nishakuamrisheni, laisa min amali allati yukaribukum ila aljanna kad amartukum bihi, mimi nishakuamrisheni.
Na hakuna lolote ambalo litakusogezeni mwingie motoni. Mimi kad nahaitukum anhu, nimeshakukatazeni. Naondoka na kwenda zangu mbele ya Mola wangu, asije katokezea Muislamu yote ananambia nimemkhini pahala, hata atumie akili yake kutaka kujifanyia jambo ambalo mimi simo, atajuta. Cheti yapite katika nyuma yangu. Na Mwenyezi Mungu anasema kuhusu mtume wake huyo, lau salaku ilayya kulla tariqin, laiti viumbe wangeshika njia kuja kwangu mimi, njia yoyote ile, wastaftahu alayya kulla babin, na kisha akapiga hodi kwenye mlango wowote ule ili niwafungulie mimi Mola wao, ma fatahtu lahum, siwafungulii hilo jambo wasahau. Ma fatahtu lahum, siwafungulii hatta yatu khalfaka ya habibi ya Muhammad, mpaka wataposerenda wakasalim amri, wakaja wakabaki nyuma yako, ikawa uko mbele wanafuata unyayo wako, ama hapo nitawafungulia, lakini hivi hapana siwafungulia. Kwa hivyo mtume Mwenyezi Mungu amekuja na kitu kilichokamilika. Enyi ndugu Waislamu, na zitumike ndimi zetu kwa vizuri sana. Mwenyezi Mungu anaahidi kuna mambo yetu yameharibika mengi hivyo. Laiti kama utafanywa ulingani huu, laiti kama atatangaziwa Mwenyezi Mungu mambo yake haya ipasavyo, kila mmoja akawatumia ulimi vile Mwenyezi Mungu alivyotaka, utaona katika majumba mmetengenea, katika mitaa mmekaa vizuri, katika mabarabara vile vile maovu hayapo, kwa sababu kila mmoja anautumia ulimi wake ipasavyo. Lakini matokeo yake wakati mwingine hukaa barazani mtu akatoka na kutoka na buni, leo nikachekeshe kwa jambo gani pale pahala. Katika kuchekesha kwake anapanga uongo gani akauzue. Katika uongo ule pengine ni kuwaseresha watu kwa kumtajia mtu uovu wake, ubaya wake alionao. Mambo yameharibika sana katika jamii kwa njia kama hiyo. Na Uislamu umekubali mpaka mtu woga wake, mtume akakubali kwamba anabaki mu'min bado. Alipoulizwa, ayakunu almu'minu jabanan ya Rasulullah, anaweza kuwa mwenye kuamini akawa ni moga? Mtume akajibu naam, yakunu almu'minu jabanan, anaweza akabaki na imani yake hali ya kuwa ni moga, ingawa woga si jambo jema, hautakiwi, lakini bado mtu anaweza kuwa ni moga na akawa na imani. Lakini alipoulizwa ayakunu almu'minu kadhaban, anaweza kuwa muumini muongo? Hapa mtume alisema hapana, na alikuwa kaegemea pahala, alijiweka sawa, akasema la yakunu almu'minu kadhaban, hawezi kuwa mwenye kuamini ni muongo. Ala wa shahadatu zur, hapo mtume akawa anaendelea, tambueni na shahada ya uongo. Ala wa shahadatu zur, mtume anarejea maneno haya mpaka wale masahaba na muulizaji wanasema ya laiti tusingemuuliza swala hili. Hanyamazi mtume tena, anasema kama kwamba akili imeondoka, ala wa shahadatu zur, ala wa shahadatu zur, anasema hivyo mpaka tukatamani kwa laiti tusingemuuliza kitu kama kile. Ina maana mpaka imani ya mtu inafutwa kwa sababu ya uongo. Uongo ni katika akbar kabair. Ulimi wako unapotupia kimakosa kuutumia, basi hiyo unajiangamiza sasa. Hata kama kuna amali gani, kama unamsengenya mtu kwa jambo baya, unamzulia mtu uongo, kwa hakika linavuruga jabali la amali njema, hata kama ni amali ya miaka 100 inaharibika yote. Ayuha al-ikhwatu al-amajid, enyi ndugu watukufu, audu bihadharatikum min hunaka, inabidi lazima nirejee kutoka huko katika Masjid Nabawi. Tulikwenda kwa ajili ya kutafuta vitu hivi pale pahala alizaliwa Imam Maliki, na binafsi baba yake hakupendezewa na ile rangi au umbo aliopewa ile mkewe baba yake Imam Malik, lakini mwanamke alitumia busara mpaka harusi ikaingia nyumbani, akazaliwa Imam Malik. Yeye ndo aliokuja kutoa fatwa ya vipi mkono wa mwanamke alomsingizia mtu uovu ule wa zinaa vipi utoke kwenye mwili ule. Alitoa adabu hiyo na ikapitishwa, na halafu mkono ukabanduka.
Ahudu min hunaka ila huna, narejea hapa tulipo. Wama adraka ma huna, ni kitu gani kimekujulisha Muislamu hapa umebahatika, umekaa wapi? Huna madrasatu Muhammadin, hichi ni chuo kilichoasisiwa na mwenyewe Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Yakulu fiha alhabibu almustafa, mtume alikuwa akisema katika chuo hichi, albirru la yabla, kaa ukija Muislamu, wema hauozi, peleka wema utaukuta. Wama tuqaddimu lianfusikum min khairin tajiduhu inda Allahi, na mtakuta huwa khairan wa a'zama ajra, nenda tupeleka tu. Lakini wadhambu la yunsa, na dhambi pia haisahauliwi kabisa kabisa. Mshairi anasema satadhkuruka alayamu, utakuja kukumbuka masiku muntasiha, yenye kusahauliwa, wa ayaman, na utakumbushwa masiku qad asaita Allaha fiha, ulimwasi Mwenyezi Mungu sana katika masiku hayo. Laqad hufidhat alayka, yamehifadhiwa kwa ajili yako, wa anta nasi, na mwenye ushasahau kila kitu utajulishwa na uonyeshwa. Wadhambu la yunsa wadayanu la yamut, na Mwenyezi Mungu mlipaji hafi. I'mal ma shi'ta kama tadinu tudanu, fanya kama ulivyopenda mwenyewe. Baada ya kupata kila kitu, sasa uhuru nao. Lakini kama ukijua kama tadinu, kama utavyotenda, tudanu, ndivyo utavyolipwa. Wayakulu aidan, na pia mtume akisema kullu ibni adama khata'un, wanadamu wote wana tabia ya kufanya makosa. Kwa hivyo kama umefanya makosa mengi ya kuutumia ulimi wako, sasa fungua ukurasa mpya na umuombe Mola wako akupe ulimi wenye kumtaja yeye. Na Mwenyezi Mungu anasema waman ahsanu qawlan, na ni nani mwenye kauli nzuri zaidi katika waliosema maneno, mimman daa ila Allahi, kuliko yule aliyewaita viumbe Mwenyezi Mungu kwa Mwenyezi Mungu. Basi tumia ulimi wako kuwaita watu kwa Mwenyezi Mungu. Soma kiasi fulani cha kupata kitu cha kuwaitia watu, halafu kupata kuzungumza kitu kikubwa kuliko ulipowatangazia watu kwa Mwenyezi Mungu. Waamila salihan, lakini akafanya mema naye vile vile. Waqala, na akajitangazia waziwazi na akawa yeye mkweli wa matangazo hayo. Waqala innani minal muslimin, na akasema mimi ni miongoni wa Waislamu. Hakuna mwenye kauli nzuri kuliko hiyo aliyewaita watu kwa Mwenyezi Mungu kwa hakika. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana innana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma nas'aluka lisanan dhakira wa qalban shakira wa badanan ala albala'i sabira wa zawjatan salihatan tu'inuna fi amri dinina wa dunyana birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ارزقنا الحلال وبارك لنا فيه وباعد بيننا وبين الحرام كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم اجعل خير أعمالنا خواتيمها وخير أيامنا يوم لقائك برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Muhammad وعلى آل Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على Muhammad وعلى آل Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد. Ndugu yetu ameuliza, je, baada ya yule mwanamke kutiwa adabu ya viboko vile na mkono kuondoka pale katika mwili wa yule maiti, anasema kiliendelea nini? Kwa hakika ndani ya tarehe yenyewe halikuja pale jambo ambalo liliendelea juu ya mwanamke yule, isipokuwa ile adhabu imeshapitishwa Na adabu imo ndani ya Qur'an, na inaonekana kule kutoka mkono wake kuja nje, ina maana kwa Mwenyezi Mungu amekubali kumsamehe, na kama asingekubali asingeuachia mkono ule kabisa. Kwake ni kwa kama ni onyo kubwa. Mwenyezi Mungu amempendelea sana kumtia adabu hapa duniani uhai, ili ende mbele ya Mola wake mweupe kabisa, na aache kabisa tabia ile. Na bila shaka mambo kama yale kumtokezea mtu lazima abadilike. Haidhuru duniani imetokezea fedheha kubwa, lakini fedheha ile inakufa mara moja kwa kuonekana mtu mwendo wake namna uliobadilika baadaye. Nini kimeendelea? Ni kwamba toba kapata. Hata waliopigwa mawe kwa sababu ya kuzini wakati wa mtume mwenyewe, mtume anasimama kumswalia mtu. Sayyidina Umar bin Khattab
Anaulizia, atusalli ala hadhihi ya Rasulullah waqad zanat, unamswalia mwanamke huyu kazini? Anasema ndiyo. Yeye amekuja kujitaja mwenyewe uovu wake aliofanya huyu, tofauti na mwingine kabisa. Laitani toba yake ingeligawiwa hapa Madina na wachamungu walioko hapa Madina, wallahi ingeligawiwa kwa watu 70, ingewaenea watu wote 70. Na wewe Omar umewahi kumpata mtu ambaye amekuja kujitaja mwenyewe, kujishtaki mwenyewe makosa yake? Basi mimi kama ni mtume nasimama kumswalia, basi Mwenyezi Mungu ili apate kumpa shufaa, mimi anipe na nafasi ya kumwombea siku ya Kiyama. Ama mwanamke, nini kimeendelea baadaye? Bila ya shaka yoyote kilichoendelea ni kwamba alikuwa mwanamke aliotengenea, alikuwa mwanamke mcha Mungu. Baada ya kupata adabu ile, kwa hakika haidhuru mitaani huku watakuwa watu na nungunungu kusema sema, lakini watausema itakuwa hawajafahamu kitu gani. Wengi walimuona ya kwamba mwenzao keshavuka, kaadhibiwa duniani, anakwenda mbele ya Mola wake akiwa safi. Na pia kwenye aya za Qur'ani tulichokatazwa kuwasema ni wale wanawake ambao almuhsanati, tayari wamekuwa ni watawa, wameghafilika na maovu hayo. Je, suala lake kwa hawa wanawake ambao wanatembea uchi, wanasababisha wanaume kuondokewa na ile kinga yao, je, wanawake kama hawa kuwaambia maneno ya waziwazi, vipi hukumu yake itakuwa? Kwa hakika, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmauidhati alhasana, la kulifanya ita katika njia ya Mola wako kwa kutumia hikma ya juu kabisa, na ndani yake utumie mawaidha mema. Ama kule kuvurumishiana maneno majiani, huenda tukaingia kwenye hatia nyingine, na yule anaambiwa ni binadamu naye vile vile. Nitatoa mfano mmoja ambao umetokezea katika uhai wa mtume mwenyewe ndani ya msikiti wake. Mtume kaingia bedui, na mabedui maana yake ni watu wanaokaa majangwani au mashambani, hawana ustaarabu wa kukaa na watu. Alichokifanya bedui huyu ni kukojoa ndani ya msikiti wa mtume. Ndio maisha yao mabedui. Ana hema lake bedui, ndani ya hema ikimjia haja mle mna mkewe, mna wanawe, wanawake na wanaume, mle mle akafanya haja mle mle, kaja kufanya vile vile katika msikiti wa mtume. Masahaba kwa wao jambo hili lilionekana kwamba limetoa sura mbaya, aibu kubwa, fedheha kubwa mbele ya mtume wa Mwenyezi Mungu. Wameinuka kwenda kumshambulia, na bedui huyo ndikiona chake siku ile. Mtume akawawahi upesi upesi, ho ho ho, msipige msipige, mwacheni kwanza amalize haja yake. Bedui akamaliza haja yake. Baadaye mtume akamwita akamfahamisha ubinadamu ulivyo, hali ilivyo, kwa taratibu kabisa za kutumia hikma na mawaidha mema kabisa, akatumia vile. Baadaye akawageukia hawa masahaba akawaambia, innama buithtum muyassirina, nyinyi mmepelekwa katika ulimwengu huu mtafanya mambo mepesi kwa watu.
Walam tubathu muasirina, hamkupelekwa kuwafanyia watu mambo mazito mazito, matusi matusi, kejeli kejeli, piga piga, nyonga nyonga, na hapana. Mlichopelekewa mtafanya mambo mepesi katika umma huu. Hamkupelekewa nyinyi kwa mtafanya mambo kwa magumu, watu wajiulize mara kumi kumi, nilikuwa na nia kusilimu lakini panasilimika hapa, huku ninakokwenda kunakwendeka huku namna kama ile ndivyo walivyo wale. Hebu fanyeni mambo ambayo watu wavutike na Uislamu. Njia za kuondoa maovu, Uislamu haukubakisha kitu kwa hakika. Hao wanaokwenda uchi hao, ziko njia zikitumiwa kwa hakika wenyewe wataanza kujirekebisha bila ya kutumia mazaa ya majiani na kuwatajia uovu wao kadha wa kadha. Binadamu yule hivyo tokea anakotoka nyumbani alikuwa akijua kwamba binadamu, nguo aliyoivaa kaivaa fupi sana ya aibu. Mwingine akiingia ndani ya daladala utaona kashughulika kuiteremsha, haiteremshiki, fupi mno. Suala pale ni kwamba kaivalia nini? Sasa anapata sababu ya nini kutaka kuteremsha? Tokea alikotoka kujijua yeye. Ziko njia kadhaa wa kadhaa zinaweza kutumiwa na halafu watu wasituhumiwe kwamba wamevunja sheria, kwa sababu dunia ndo dunia hii. Unaweza ukaanza kutumia maneno mabaya na vitendo. Sasa kuna mambo ya kitaghuti duniani, huishi peke yako na bado Waislamu hawajakamata hatamu ya kwamba wao wana dola ya Kiislamu. Kwa hivyo wamekaa na watu, wamechanganyika na watu mbalimbali. Huenda mkatumia zile nguvu za maneno au vitendo, yule kama atashtaki, unashtukia unaingia hatiani na unachukuliwa hatua kubwa dhidi yako. Kwa hivyo njia za kuwarekebisha wale zipo kwa hakika nyingi mno. Binadamu kaumbwa, ana akili yake timamu, anakwenda kwenye mfano wa maji. Mwenye mwanadawa, maji yana mfumo mkubwa sana, maji yanatosomesha maji. Endapo yanakwenda maji, yakifika pale yamekwama, ima kwa uchache wake, pana kilima, pana daraja, si kama yataacha safari maji yake yale kwamba ndo mwisho. Hapana, yatajikusanya yawe mengi, au yataanza kukrosi njia yende upande mwingine mpaka yapate pa kupita, lakini safari inaendelea. Yatafika huko maji yale. Asishindwe binadamu na safari ya maji. Yeye binadamu ana akili zaidi kuliko yale maji. Kiona njia hii haitofaa, njia hii tutakwama, watafute watu njia ambazo wasiokaingia kwenye lawama kwamba hawakuwaambia watu, hawakuwakataza watu mabaya. Njia zipo nyingi kwa hakika.
Kuhusu mada za jana, swala moja. Sasa jana imeshapita na Sheikh Ustaz, inajuzu kuiga mtu sauti yake baada ya kuwa ameongea mambo fulani? Tena huyo anayemwiga mwenzie hamwigi isipokuwa kwa kejeli na kumwaibisha.
Ama ingelikuwa anamwiga kwa sababu ya uzuri wa kile kitendo ambacho anakifuata, angelikuwa anamuiga kwa sababu anamhusudu kwa uzuri kabisa vile anavyosema, akataka na yeye awe anasema kama anavyosema fulani. Kwa mfano, fulani ni qari wa Qur'ani al-Karim, lakini kwa hakika anasoma Qur'ani vizuri bwana, akawa anamuiga ili kupata ile kiraa yake. Kamchagua Sudaisi, kamchagua Hudhaifi, kamchagua Abu Basiti, kachagua ile kia anayoitumia, na mimi nitakwenda kama vile. Wigo kama huu ni mwigo unaotakiwa katika Uislamu. La hasada illa fitnataini, hakuna husda inayokubalika ila katika mambo kama mawili vile. Rajulun, kama kuna mtu atau Allahu Qur'anan, Mwenyezi Mungu kampa Qur'ani al-Karim, akawa anaifanyia kazi usiku na mchana, Basi wewe watakiwa umhusudu kwa wema, sio kumfisidi aondokewe, sio kumfisidi asome tena Qur'ani umpe maradhi. Hapana, usome kama anavyosoma yeye, au ikiwezekana ukiuke pale alipo yeye. Au mtu Mwenyezi Mungu kampa mali na mali ile naitumia katika njia za kheri, na wewe uhusudu na kuomba kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nipe na mimi Mwenyezi Mungu mali kama ile, nifanye kama vile au kupita zaidi. Ama kwa mujibu wa suala lilivyokuja, anamuiga kwa kejeli na kama amemdharau, amemdhalilisha, hii moja kwa moja itaingia kwenye kikundi kile kile cha kusengenya, kwa sababu yule mwenyewe ameigwa vile, amefurahi, amekasirika. Kama atakuwa amekasirika, Muislamu hutakiwi kumfanyia Muislamu mwenzako jambo la kumuudhi. Mwenyezi Mungu mtukufu anasema kwenye hadithi al-Qudusi al-Jalil ya kwamba innama ataqabbalu salata mimman tawadhaa biha li'azamati, mimi naipokea swala kwa yule aliyenitukuza mimi kwa utukufu wangu, na yeye mwenyewe akajiweka chini, tawadhaa biha li'azamati. Moja hiyo, ili swala yako ikubaliwe. Haya mambo ya udhu, mali, mambo ya kuelekea kibla yako, mambo ya shuti yako, lakini kuna mambo mengine. La kwanza ni hilo. La pili, walam yastatilla ala khalqi, asiwaudhi viumbe vyangu, mimi nitakubali sala yake mtu. Kuwaudhi kwa namna yoyote ya maudhi, kummwagia maji machafu mlangoni, kumpigia redio kwa sauti ambayo ya kumghasi, ikawa hana raha mtu na munawe wala na mkewe, maspika yanamkera kabisa kabisa, madisko moto moto, umemuudhi. Na katika maudhi sasa unafanya mambo ya kumfanyia kejeli katika sauti yake, na ile sauti ndo anavyosema, ndo hakununua dukani kama tulivyosema, kajishtukia ndo sauti yake. Kuna mwingine utamuona baba mwenye miraba minne kwa mfano, lakini kisauti chake kiko huko, usiokamwiga kwa kumkejeli kwamba anasema kwa sauti kama hii, ndivyo alivyo. Atafanyaje? Hakwenda kufanya window shopping kwamba nitafutie sauti hiyo hiyo hii, sio hiyo, nataka hiyo. Angelaumiwa mtu kwamba wewe yake uache wewe, sauti zote hizi za wanaume hizi kuziacha sauti hii. Kwa hivyo kama anamwiga kwa kejeli, amefanya makosa makubwa, hata swala zake Mwenyezi Mungu hazikubali. Katika sharti tano za kukubaliwa swala, ya pili yake walam yastatilla ala khalqi, asiwaudhi viumbe vyangu. Ya tatu, walam yubit musirran ala masiyati, asipitishe usiku kucha anafanya mambo kuniasi mimi. Sio kenda msikitini kisha sali akadhani mambo yasemayo kuwa ni sawasawa, adini wa dunia, yaani ushafanya ibada sasa tena uko huru na dunia yako. Hapana. Walam yubit musirran ala masiyati, wala asikeshe usiku hali ya kuwa anaendelea na kuniasi mimi. Hilo ni jambo la tatu. La nne, waqata'a naharahu bidhikri, na akaupitisha mchana wake kunitaja mimi na kunikumbuka mimi. Kila jambo katika hayo matano lina falsafa yake kubwa mno. Na la tano la mwisho, warahima almusabu wal anmala, akawaonea huruma waliofikwa na misukosuko na wanawake wajane, akawazuia kuadhiriwa kwa kupita kivulio nguo kila pahala. Yeye akajitokeza mwanamke mjane kumpa msaada asiadhirike. Wabni sabil wal masakin, wote hawa akawa yeye amejitolea kwamba kawawekea kinga maalum ya kutopata tabu duniani. Ama hapo mwenye kuswali sasa na aswali, lakini limeingia ndani hapa jambo la kumuudhi mtu. Unapomweka kwa kejeli kama hapendi mwenyewe, je, basi Uislamu haukubali mambo hayo.
Tunapenda kukariri tena na tena shukrani zetu za dhati ka barabara 6 msikiti wa Lishekhe. Basi inshallah swala lako na mambo yako mengine kama nasaha tutazingatia huko. Wala afwa minkum. Ndugu Islam, tunakariri tena shukrani zetu za dhati kwa Sheikh Nassor Bachu, Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri. Na hadi hapa nafikiri itakuwa ndio mwisho.
Wa mhadhara huu wa leo. Inshallah kesho shekhe, kama matangazo yalivyokuja, barabara ya 6 msikiti wa Shekhe, na mada ya kesho itakuwa ni kutengenea kwa nyoyo na kuharibika. Mada ya kesho itakuwa ni kutengenea kwa nyoyo na kuharibika. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu atupe taufiki, uhai na uzima, ili kesho tujumuike pamoja kumsikiliza shekhe ametuandalia nini kuhusu mada hii. Wa ila huna.